Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo ambayo tunakuja kufanya tukio muhimu la kitaalamu na zaidi la kimkakati la uzinduzi wa Akademia ya Michezo, One Tanzanite Football Academy. Bonge la bao. Watanzania tunapenda sana michezo, lakini hatutaki kuwekeza kwenye michezo. Sasa safari imeanza. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika hapa leo. Ametuunganisha kufanya tukio hili muhimu ambalo linatuanzishia safari muhimu sana ya weledi katika michezo. Lakini nataka kuchukua nafasi hii kwa dhati kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali kwa kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi ya kufanya shughuli za michezo. Sio rahisi kihivyo. Nchi hii ingekuwa inachemka vurugu, inachemka mabishano, inachemka uonezi, hakuna haki, huwezi kuona mambo kama haya. Nchi inachemka amani, inachemka furaha, inachemka upendo, watu wana nafasi ya kufurahi, wana nafasi ya kufanya michezo. Ni lazima tuishukuru serikali yetu, ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu haya yafanyike, kwa sababu yako mataifa ya wenzetu mambo hayako hivi, lakini kwetu sisi haya mambo yanawezekana. Tatu, napenda kuwashukuru management ya One Tanzanite Football Academy kwanza kwa uamuzi wao wa kuwekeza kwenye eneo hili, na nimefurahi katika taarifa yao wanasema huu ni uwekezaji. Hakika huu ni uwekezaji. Watu wengi ni waoga kuwekeza kwenye michezo. One Tanzanite Football Academy wamekubali kuwekeza kwenye michezo. Kibiashara, wafanyabiashara wengi wanapenda kuwekeza kwenye biashara ambazo faida inakuja kesho. Unaweka leo, faida inakuja kesho. Kwenye michezo huweki leo, faida inakuja kesho. Ni lazima utengeneze. Lakini wanaokuja baada ya uwekezaji wanapata zaidi. Sasa wenzetu One Tanzanite Football Academy wameamua kuwekeza, faida itakuja baadaye kidogo, lakini wakati huo watu wengi watapata, na muhimu zaidi nchi yetu itapata. Hili ni jambo kubwa sana, na kwa dhati kabisa, kwa niaba ya serikali naomba kutoa shukrani za dhati kwa One Tanzanite Football Academy kwa uwekezaji huu mkubwa na kwa dhamira yenu ya kuhakikisha tunaiondoa soka kutoka hapa ilipo inakwenda kwenye viwango ambavyo dunia inavizungumza sasa. Hatuwezi kuendelea kuzungumza kuwa tumepiga hatua katika michezo kama hatuwekezi kwenye akademia za michezo. Akademia za michezo ndizo zitatutengenezea wana michezo, wataalamu wa michezo. Manake kuna watu wanadhani mtu ukizaliwa basi wewe ni mwanamichezo. Kuna kipaji sawa, lakini pamoja na kipaji lazima kuwe na weledi katika michezo. Kusipokuwa na weledi katika michezo, ndio matokeo ya wale wachezaji ambaye amefundishwa kwa gharama kubwa, ameandaliwa kwa gharama kubwa, lakini anakwenda uwanjani baada ya dakika 2 amepigwa kadi nyekundu, timu inabakia pungufu uwanjani. Huo ni ukosefu wa weledi kwenye michezo. Ni wale ambao ametengenezwa kwa muda mrefu, akipata shilingi 2 baada ya mwaka mmoja anapotea kabisa kwenye ramani ya michezo. Hiyo ni hasara kwa waliomtengeneza, hasara kwa taifa, hasara kwa wazazi wake, lakini ni kwa sababu hakuandaliwa. Ni yule ambaye yuko kwenye kiwango cha juu cha ubora, lakini anautumia vibaya ubora wake, ni kwa sababu hakuandaliwa kuwa mwanamichezo ambaye atakuwa bora na atakuwa na kipato kikubwa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa niaba ya serikali One Tanzanite Football Academy kwa kufanya uwekezaji huu mkubwa. Naamini safari yetu sasa imenoga. Lakini pamoja na kuwashukuru, nataka kuwapongeza. Nataka kuwapongeza kwa nini? Kwa sababu hiki mnachokifanya ndicho kinakwenda kutafsiri kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anataka michezo yetu Tanzania iende kimkakati. Michezo yetu haiwezi kwenda kimkakati kama tutaendelea kuifanya kwa mazoea. Ni lazima tuifanye kitaalamu. Sasa hapa tunatengeneza utaalamu katika soka.
Mimi nawashukuru sana kwa kufanya tafsiri hii nzuri ya mwelekeo na maono ya Mheshimiwa Rais ya kututengenezea vijana watakaokuwa wana michezo wenye weledi, na mmeanza kuwachukua kuanzia miaka 6 mpaka miaka 16. Hili ndio rika ambalo linatakiwa kutengenezwa mwana michezo. Sio mtu ameshashupaa misuli ana miaka 20 ndio unaanza kumtengeneza kuwa mchezaji, na unataka kashindane na Lionel Messi ambaye ameanza kufundishwa tangu ana miaka 3. Yaani huyu kaanza kujifunza kusema huku anajifunza kucheza mpira. Unataka ushindane naye wewe, ulishajifunza kila kitu, umeshafanya vurugu zote, umeshapata mikutuo yote, baada ya miaka 20 ndio unataka kujifunza mpira. Haiwezekani. Mpira ni mchezo wa wazi, michezo ni kazi ya wazi. Umejiandaa unafanya vizuri, hukujiandaa unakwenda nje, utashindwa tu. Sawa sawa jamani. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa hilo. Niko hapa kuambia serikali inaunga mkono juhudi mnazozifanya. Tutakuwa tayari katika safari yenu hii. Serikali haiwezi kuwa inajenga hizi academy kila mahali duniani kote. Wanachokifanya ni sekta binafsi kuwekeza kwenye akademia za michezo, kwa sababu tumezoea kusema michezo ni afya. Yes, ni afya, sawa. Tunafanya mazoezi, tunafanya jogging, tuna kila kitu. Rafiki yangu James Tulpa naye wana jogging club yao kule wanakimbia, na yeye mwenyewe anacheza, hata mimi nacheza kila siku, sawa, ni afya. Lakini duniani sasa hivi michezo ni ajira, michezo ni biashara kubwa, michezo inataka uwekezaji. Na sisi serikali tunatafuta wadau ambao wako tayari kuwekeza kwenye michezo. Sasa One Tanzanite Football Academy mmeanza, tutawashika mkono, tutaimba pamoja, tutalia pamoja, tutacheka pamoja, tutafurahi pamoja na tutaendelea pamoja. Nimekusikia unazungumza kuomba eneo la wazi. Najua ni changamoto kubwa, Dar es Salaam maeneo mengi yamejaa, lakini tufanye kazi pamoja. Kwa pamoja tutafanikiwa, tutapata. Hatuwezi kushindwa kupata eneo ambalo litaendelezwa kwa ajili ya vijana wetu kutengenezwa kuwa wanamichezo. Tufanye kazi pamoja. Sisi serikali tupo kupitia BMT, na nawaagiza BMT kuanzia sasa mkae pamoja, bangueni vichwa, mlete mapendekezo serikalini, wapi mnadhani tunaweza kwenda kuweka hiyo miundombinu muhimu na ya kimkakati kwa nchi yetu kwa ajili ya kutengeneza vijana wetu. Tutalisimamia pamoja na inshallah tutafanikiwa. Kwa upande wa serikali, sisi pamoja na kutengeneza sera nzuri za kusimamia michezo, kutengeneza mazingira mazuri ya kusimamia michezo, hatujakaa kimya. Kwanza niwahakikishie kwenye eneo hili la soka, sisi na Shirikisho la Soka Tanzania TFF tunafanya kazi kama mapacha. Tupo pamoja. Tulipo TFF wapo, walipo TFF na sisi tupo. Timu zetu za taifa tunapambana nazo pamoja, tunashirikiana. Lakini sisi serikali tumebeba jukumu lingine kubwa la kujenga miundombinu ya michezo. Mnafahamu wote tunavyo viwanja viwili vikubwa hapa Dar es Salaam. Tuna uwanja wa Benjamin Mkapa watu zaidi ya 62,000. Tuna uwanja wa Uhuru zaidi ya watu 23,000. Viwanja hivi vyetu vyote viwili vinafanyiwa ukarabati mkubwa ili virejee katika ubora wake na hata zaidi. Utakuwa ni ubora wa kisasa, manake vimejengwa zamani, sasa vinakarabatiwa mwaka huu 2024 vitakuwa bora zaidi. Tunavikarabati ili viweze kukidhi viwango vinavyotakiwa vya soka. Lakini pili, tunajenga uwanja mpya Arusha wa watazamaji zaidi ya 30,000. Tunategemea tuende 30, 33 au 35. Uwanja utakuwa wa kisasa Afrika Mashariki nzima. Tunaujenga pale Arusha, na hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site. Serikali imeshatoa fedha za kuanzia kwa ajili ya kuanza kazi za ujenzi wa uwanja huu. Tutapata uwanja huu inshallah mpaka mwisho wa mwakani tutakuwa tumefika hatua nzuri ya uwanja kuwa tayari, kwa sababu uwanja huo pamoja na Benjamin Mkapa na Amani Abeid Karume na uwanja wa Amani kule Zanzibar vitatumika katika AFCON mwaka 2027. Na CAF wanavitaka viwanja hivi viwe tayari mwakani 2025 Disemba. Tunapambana kuhakikisha tunatimiza matakwa ya CAF, ya Shirikisho la Soka Afrika CAF. Lakini pamoja na hayo tunajenga uwanja mwingine Dodoma. Tuliwaahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Serikali hii ni serikali ya vitendo, tunatekeleza. Tupo katika hatua za mwisho.
za kumalizana na mkandarasi ili kazi ianze pale Nzuguni. Tutajenga uwanja wa watu zaidi ya 30,000, uwanja wa kisasa kama utakavyokuwa wa Arusha. Kwa hiyo hizo ni juhudi za serikali. Lakini hivi ninavyozungumza nanyi hapa Dar es Salaam, kulingana na matakwa ya CAF, tunakwenda kujenga viwanja vitano vya mazoezi, kwa sababu ili uwe mwenyeji wa AFCON lazima uwe na viwanja vitano kwenye kila uwanja utakaotumika. Kwa Dar es Salaam tutajenga Leaders Club, tunajenga Gymkhana, tunajenga Farasi, tutajenga Tirdo, na tunaangalia pia uwezekano wa kujenga pale chuo cha polisi au law school pale, ili tuwe na jumla ya viwanja vitano ambavyo vitatumika katika AFCON. Lakini pia tutajenga viwanja vingine vitano vya mazoezi pale Arusha mjini kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Arusha. Tutajenga pia viwanja vingine vitano Dodoma kwa ajili ya mazoezi. Viwanja hivi vitatumika kwa AFCON sawa, lakini baada ya hapo kutakuwa na matumizi yatakayoendelea kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Serikali inataka kuwekeza fedha nyingi, ni zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya kuvitengeneza hivi viwanja viwe katika ubora. Sasa hatuwezi tukavitengeneza afu baada ya hapo tukaviacha watu wakaanza kuwa wanafanya mambo ya kuharibu ubora wake. Lazima tuvilinde viendelee kutumika kwa ajili ya kuendeleza michezo. Sasa nimesikia ombi lenu la One Tanzanite Football Academy kuwa sehemu ya kamati ndogo za AFCON. Hilo limekwisha, wala hakuna hotuba ndefu. Hamwezi mkawa mnawekeza kwenye mambo mazuri kama haya alafu tunaweka pembeni kwenye mambo makubwa. Tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja, na bahati nzuri katibu mkuu wa TFF yuko hapa na anasikia, kwa hiyo tutalifanya pamoja. Hili la eneo la wazi nimeshalijibu, lakini jingine nataka kuwatia moyo ndugu zangu wa One Tanzanite Football Academy. Najua kazi hii ya uwekezaji kwa vijana si rahisi sana. Mimi cha kwanza nataka niwaombe msikate tamaa. Nawaombeni msikate tamaa. Itakuwa ngumu mwanzoni, lakini matunda yatakuja baadaye. Jueni kwamba mnafanya kwa ajili ya kutimiza ndoto zenu, lakini mnafanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Hii ni sadaka kwa nchi yetu. Ndio maana kakaangu Elijah aliponiambia jana, kama siku 4 hivi zilizopita, aliniambia tunataka uwepo kwenye hii siku. Mimi nilikuwa leo niwe Dodoma. Nikamwambia ndugu yangu, kabla hujamaliza nimeshafuta safari yangu ya Dodoma. Nitabaki, lazima niwepo nishuhudie tukio hili kubwa. Sasa nataka kutumia nafasi hii kutoa wito kwa watu mbalimbali. One Tanzanite Football Academy wameanza, lakini nchi yetu ina mahitaji makubwa ya academies za michezo, za soka. Naomba watu mbalimbali tujitokeze, tuwekeze kwenye michezo. Michezo inalipa. Wakati mwingine changamoto yetu moja ni kwamba tunadhani biashara ni kufungua maduka ya mangi tu kila siku, ni kununua magari kila siku. Watanzania, naomba tufunguke. Sisi tunapong'ang'ania kwenye eneo fulani, wenzetu duniani wanakamata huku. Nilikuwa wote tunasikiliza stori za usajili, si ndio hivyo? Si mnasikia Aziz Ki amebeba shilingi ngapi? Mnasikia Chama kabeba shilingi ngapi? Mnawasikia kina Kanuti wale wanabeba shilingi ngapi huko wanakokwenda? Kina Mayele, kina Naga. Sisi wa kwetu nani ambaye tunashabikia kabeba hela nyingi? Wale wametengenezwa na ile ni biashara. Katika mnyororo wa watu wanaonufaika na zile fedha za wale wachezaji, mojawapo ni kwenye academies walikotoka. Na waombeni wa Tanzania, wawekezaji mbalimbali, tujitokeze. Nchi hii ina wachezaji wengi sana. Hawa TFF wamefanya kazi ya kupita kutafuta vipaji mpaka wamechanganyikiwa. Hivyo vituo viwili walivyovianzisha Dar es Salaam na Tanga, kesi kubwa. Huyu Kidao kuna simu apokei saizi, yaani ana muda wa kupokea simu, analaumiwa kila mahali, lakini ni kwa sababu nafasi ni chache, wahitaji ni wengi. Nchi imejaa vipaji kila mahali, kila mtu ana mtoto wake na anataka acheze mpira. Sasa Watanzania wako tayari, wawekezaji ndio tuko nyuma. Twendeni tukajenge academies, na kuna watu wamejitokeza maeneo mbalimbali wanajenga akademia za michezo. Wawekezaji wenye fedha, wenye ujuzi, wenye wataalamu, tuungane nao, tuungane nao, tuunge mkono hivyo vituo, tuviendeleze. Tukiwa na One Tanzanite Football Academy nyingi Tanzania, mimi nataka niwaambieni Watanzania, matokeo tutayaona.
Leo timu zetu zote zinakimbilia Ivory Coast, sijui Ghana, Congo, wapi, wamewekeza. Na ndio maana wakati mwingine mjadala mgumu sana kwenye kutengeneza timu yetu ya taifa. Vilabu vyetu wachezaji kwenye first 11 karibu wachezaji 8 9 unakuta wote wanatoka nje ya nchi.